Sababu ndio tunaingia sasa kwenye shuhuda na kuimba, shuhuda na kuimba, shuhuda na kuimba. Ibada imekamilika na kwenda kumpa Mungu. Kesho mnaanza shuhuda na kuimba, kama ambavyo mmeona tumekuwa tunajikabidhi. Sasa tunaingia kwenye nini? Shuhuda. Alafu akimaliza kushuhudia mmoja, hamwezi kuendelea wa pili bila kuimba, kwa sababu ushuhuda wake unatisha, haujawahi kusikika. Maana mnamjua kabisa, hata kiazi cha kula mchana alikuwa hana. Pale nje amepaki Benz, mchezo. Mtaanza kuimba sasa. Lazima muimbe, lazima muimbe, lazima muimbe. Mnafahamu kabisa jinsi ambavyo hata chumba kimoja kilikuwa kinamshinda kulipia cha kukodi. Leo ana supermarket. Mtaanza kuimba, ndio ibada sasa hiyo, kwa sababu hiki ni kitabu kingine kipya kabisa kimekuja, unakiandika wewe hapo. Kwa hiyo basi ni wakati wa kukamata unachofanya, unachofundishwa, ili tuingie kwenye shuhuda na nini na kuimba. Kwa hiyo usipoyakamata hayo unatengeneza kuishia wapi? Njiani, wakati haipo huku tulikohamia haipo. Sasa sijui utaishia wapi, maana huko tulikoingia haipo. Haya, anguko. Anguko kwa kweli umeona mwenyewe leo tumefuta sauti ya ngapi? Tena sio kufuta, ni kuanua. Sasa ina maana anguko hatakiwi tena huo msamiati uwepo. Mungu ameuanua moja kwa moja. Msamiati wa anguko hautakiwi uwepo. Useme imekuwa kubwa bwana. Sheria ya dhambi unaifahamu kwamba kile ambacho hutaki unashtukia umefanya hicho. Hutaki kunywa pombe unashtukia uko kilabuni. Hiyo inaitwa nini? Sheria ya dhambi. Hutaki kutukana unashtukia umefanyaje? Umetukana. Hiyo inaitwa sheria ya dhambi. Sasa hivyo navyo Mungu anafanyaje? Anaanua, kwa sababu kiini chake kilikuwa mbali mno kwenye uumbaji. Kwa hiyo bila Mungu Baba mwenyewe kwa kweli aliyeumba ilikuwa haiwezekani. Ndio lazima tukubali hapa. Ndio maana kitabu hiki kiliandikwa kwa jinsi ya ajabu sana, kwa sababu ukienda kitaalamu, wale wanaitwa wataalamu wa Biblia, mwisho ni sawasawa na namba ngapi? Wewe chunguza hiki kitabu, mwisho ni sawasawa na ngapi? Na namba 4. Mwanzo, hata katika Mwanzo, ngoja nikwambie, hata katika Mwanzo 15, 16 pameandikwaje? Hata Elia Mtishbi alijaza mapipa mangapi? 4. Hata Bwana Yesu mavazi yake waligawana mafungu mangapi? 4. Kwa hiyo ndio ilikuwa inaonekana ndio mwisho. Kwa hiyo ndio maana Mungu aliwapiga chenga hapo. Kwa hiyo mahali ambapo kwa kweli tumshukuru Mungu kwa ajili ya Paulo, hata Kiingereza, hebu mmoja atufungulie kwenye simu kwenye Kiingereza wameandikaje hapa, ili ujue hapo jamaa na wao walipigwa chenga. Wakorintho wa kwanza 15:24 kwenye Kiingereza, sio Kiswahili, kwenye Kiingereza, hasa kwenye King James, kwenye Kiingereza hapo kwenye simu zenu. Nataka nijue wameandikaje, maana na miaka zaidi ya 12 sijasoma Kiingereza. Fanyeni haraka jamani, muda.
Shika neno kanisa. Inasema Corinthians 15:24. Then cometh the end, when he shall hew deliver the kingdom of God, even the Father, when he shall hew put down all rule And all authority and power.
The Father. Father ipo.
The Father.
Ndio nalitafuta.
God.
Ni version gani hiyo?
King James 5.
King James. Rudia.
Then cometh the end, when he shall hew.
The end. Eh?
Yes.
The end manake mwisho.
When he shall have delivered the kingdom to God,
Deliver. Eh? Ukideliver vinarudi kwako. Jamani, wafanya biashara, delivery note vipi? Eh? Delivery note mwisho vikitoka vimetoka. Bidhaa hii hairudishwi. Ndio mnaandikaga hivyo kwenye delivery note. Ikiharibika iharibikie mikononi mwako, hairudishwi kwako. Ndio mnaandikaga hivyo? Ehe.
when he shall have put down all rule and all authority and power.
Hebu soma Daniel 6:26.
A decree that in every dominion
I make a decree. Decree maana yake ni zaidi ya sheria. Decree ni zaidi ya nini? Ya law.
that in every dominion of my kingdom men tremble and fear before the God of Daniel. For he is the living God and steadfast forever, and his kingdom that which shall not be destroyed, and his dominion shall be even into the end.
Mpaka the end. Ambaye end ameambiwa anatakiwa deliver kwa nani? Jamani, kuna maswali hapo? Hapa ndipo wazungu walipopigiwa nini? Chenga. Maana wangejua wangefuta hiyo. Hii wangejua matokeo yake wangefanyaje? Wangefuta. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hiki kitu kinaitwa sheria ya dhambi katika vizazi vyote ilikuwa kila unachotaka ufanye utendi, kwa sababu waliokutangulia nao ndicho kilichowapata, na wewe damu ulionayo ndio hiyo ya kukutana na nini? Na sheria ya dhambi. Unamtaka Mungu, lakini kwa kuwa kuna sheria ya dhambi unashtukia umefanya nini? Kinyume na yeye. Umenipata mpaka hapo? Ndio hali ilikuwa ni sheria. Lakini Mungu Baba sasa ambaye yuko juu ya end amekuja kuanua sheria nini? Ya dhambi. Kwa hiyo sasa hivi utampenda Mungu, utafuatana naye, utatembea naye. Sawa? Haya. Kushindwa. Kushindwa maana yake nini? Kushindwa maana yake nini? Niliwahi kufundisha somo moja hapa. Nikasema ishu ya Musa sio Hesabu 29 mpaka 10. Ishu ya Musa ni pale pale Kutoka 3:11. Yaani kabla hajaanza tayari alikuwa amefanyaje? Ameshindwa. Maana wakati Mungu amemwambia go, yeye akasema na mimi ni nani? Kwa hiyo kushindwa sio wakati umeanza. Kushindwa huwa ni kabla hujaanza. Kitendo cha kutoanza ulichoambiwa, hiyo ndio maana yake nini? Kushindwa. Kuanzia leo muelewe maana yake. Umesikia nilichosema? Madhabahu ya kushindwa huwa iko wapi? Mwanzoni, sio mwishoni au sio katikati. Eh? Unaposema la, ninaweza nikaolewa na huyu, tayari nini? Unapokuja kuolewa naye baadaye, kumbe ulishashindwa kuishi naye, kwa sababu ulisema alafu ulishasahau hata kufuta hiyo. Kwa hiyo basi leo Mungu anaamua kufanyaje?
Ameamua kufanyaje? Kushindwa. Kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunashindwa kabla